On to the next one, tuko na Ben Kinyaia maarufu kama Judy kutoka kwenye tamthilia ya Huba, umenelewa?
Okay. Ah, okay.
Yes. Sasa unajua bwana, kama umefuatilia vizuri usiku wa tuzo siku ile tamthilia ya Huba haikuingia kwenye kipengele chochote, na ukijaribu kutazama tamthilia ya Huba ni moja kati ya tamthilia ambazo zinafanya vizuri sana Tanzania.
Mm. Mm. Oh. Yeah, inafanya vizuri sana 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 sana.
Umeelewa? Sasa kwa nini tamthilia ya Huba haipo kwenye kipengele chochote cha kuwania tuzo za filamu Tanzania wakati ni tamthilia ambayo inafanya vizuri?
Okay. Hata tamthilia bora ya mwaka au watu wake ndani mle, yani
Si unanielewa? Yaani licha ya watu wake kuwa nominated, yenyewe tamthilia as the tamthilia, kwa nini haikuwa kwenye kipengele chochote kile kushiriki kwenye hizi tuzo za filamu Tanzania?
Mm. Okay.
Ben Kinyaia anatuchana.
Sisi nafikiri tulichelewa kupeleka kazi. Sisi kama Huba Series ambao ni tamthilia namba 1 Afrika Mashariki na Kati, tulichelewa kupeleka kazi. Nafikiri kwa sababu sisi tuna location nyingi. Sasa utakuta yani ni hadithi ndefu, lakini jua tu tulichelewa kupeleka kazi na ndio maana unaona hatupo kwenye tuzo, kwenye kipengele chochote kile. Mimi najisikia vizuri. Mimi napenda watu wanaofanikiwa, mimi napenda. Mimi siku zote mimi napenda nafsi yangu iwe na furaha. Na ndio maana mpaka watu wananiambiaga, wewe tunakuona sisi tangu wewe sisi tuko wadogo mpaka leo hii uzeeki, kwa sababu mimi siku zote sipendagi masuala ya stress. Napenda watu wafanikiwe. Hata mimi watu wakiniomba msaada kwa kile ambacho ninacho, kama nina ujuzi, nina ugawa, na maarifa nayatoa, na chochote ninachoa, kile kidogo nilichojaliwa na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ndio maana nasema napenda mafanikio ya watu. Kwa hiyo nikiona fulani amechukua tuzo kwangu mimi ni furaha. Yeah. Of course. Na kabisa yani. Ukitaka kujua mchakato ulikwenda vizuri, unajua kikao hiki cha baada ya tuzo ndio kikao cha fitna. Ungesikia bwana hamna bwana kitu yule bwana hapa. Ungesikia maneno, lakini ukiona watu wanaondoka kwa amani, wameridhika kwenye nafsi zao, wengine walikuwepo hapa wameshiriki, si bora sisi ambao hatujashiriki. Kuna watu wameshiriki kabisa na tuzo hawakupata, lakini wameondoka peaceful, kwa amani kabisa. Kwa hiyo ina maana mchakato ulikwenda vizuri na maamuzi ya kuwapa tuzo wale waliostahili yalikwenda sawa.
Yes, lakini pia bwana, ukiachana na hilo, Ben Kinyaia amewajibu walimwengu wanaosema kwamba kuna baadhi ya watu wanapewaga tuzo lakini sio sahihi, hawastahili, hawadeserve kupata hizo tuzo.
Mm. Mm.
Na wakishapewa hizo tuzo unakuta miaka inayofuata baada ya kupewa tuzo wanabweteka, hawafanyi vizuri, hakuna kazi nzuri ambazo zinaonekana.
Okay. Mm.
Sasa wewe unadhani tatizo liko wapi? Pengine tatizo liko kwa watoaji wa tuzo ama tatizo liko kwa wale wanaopokea tuzo?
Mm. Ah, mimi nadhani tatizo linaweza likawepo kote huku.
Kote kote.
Sana sana watu waga wanashutumu sana watu ambao wanatoa tuzo.
Wewe unasema wanaotoa tuzo. Ben Kinyaia anasemaje?
Eh.
Mimi siwezi kusema hivyo kwa sababu mwisho wa siku kwanza brand ya msanii inaanzia kwa msanii mwenyewe kabla mtu yoyote. Hapa tunaweza toka kupamba, ukitoka hapa unaenda unajisaidia nje pale, unatoa utupu wako, watu wanakuona. Haya, hapo utamlaumu nani? Utailaumu bodi au utamlaumu nani? Si unajilaumu mwenyewe kwa upumbavu wako, kuto kujua thamani yako. Ndio maana unafanya mambo ya aibu. Kwa hiyo brand inaanzia kwako kwanza kabla ya kuvuka kuja kwenye majukwaa kama hapa. Kwa hiyo mimi kwangu mimi hapo siwezi kumlaumu yote, namlaumu msanii. Kama msanii ajitambui, hata hapa umpe tuzo 10, anatoka hapo anakwenda kumesa up brand yote, yani zile tuzo zote zinaonekana hazina maana. Kwa hiyo kwangu mimi brand ni kwa msanii mwenyewe, sio kwa taasisi yoyote eti itumie muda wao na fursa eti kumbrand mtu. Hapana. Hapana. Sina tuzo official. Lakini mimi naamini kwenye uwezo. Mimi najiamini mimi mwenyewe, mimi kama mimi. Kwa sababu sijitambi. Kazi yangu inaonekana. Ukitaka angalia Huba, ndipo utakapojua kwamba mimi ni mnyama kiasi gani. Kwa mfano kama mimi binafsi kujichetua, mimi unaweza usinione kwenye gazeti, usinione sijui nimechafua hali ya hewa, sijui usinione wapi. Hapana, mimi ni mtu ambaye niko chini ya carpet. Kazi yangu ndio nazungumza. Mimi unaweza usinione hata mtaani huku. Mimi kwenda hata klabu ni mara moja moja. Kwa hiyo unaweza usinione, ukija kuniona kama hapa hivi kwenye tuzo kama hivi au wapi basi.